Asante sana Mheshimiwa Ruben. Namwita sasa Mheshimiwa Stanislaus Sing'oma Mabula, atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Mheshimiwa Lea Jeremiah Komanya ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru wewe kunipa nafasi, lakini nishukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuchangia jioni ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu ya kwamba wizara hii inayo majukumu mengi sana, lakini inayo kazi kubwa sana ya kuhakikisha mtandao wetu wa barabara na miradi mingine ambayo inaisimamia inapata fedha na kujengwa na kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii walau kwa sekunde chache, pamoja na changamoto zilizopo, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, yeye pamoja na timu yake kwa kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto walizonazo barabara zinajengwa na panapotokea changamoto basi changamoto hizi zinatatuliwa kwa kiwango kinachostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuishukuru sana serikali na nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya msaidizi wake Bashungwa ambaye kiukweli amekuwa kiungo mchezaji wakati wote, na kama ni mchezaji basi amekuwa ni super sub kwa kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana leo kwa daraja la Busisi ambalo leo tunazungumza limefika takribani asilimia 88 kwa mujibu wa taarifa ya waziri hapa. Maana yake ni nini? Daktari Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia na slogan yake ya kazi iendelee inadhihirika kwenye swala hili ambalo watu wote wanashuhudia na hata wanapopita kwenye ile njia mbadala kuna kazi kubwa sana imefanyika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuzungumzia barabara moja peke yake ukiachia zingine nyingi, na hii ni kutokana na maelezo ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri namna ambavyo amejipanga kuboresha barabara za kwenye majiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna namna, tumeshachagua, tunayo majiji takriban 7 yenye sifa ya kuwa majiji. Halmashauri nyingine yoyote ile ingeweza kuwa jiji kama sifa hizo zingefikiwa, kama ambavyo leo Dodoma imekuwa jiji na kufikia sifa hizo. Tunayo barabara jiji la Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana waziri kwa kuitambua tena barabara ya kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara inayopita kata za Igogo, Mkuyuni, Butimba, Mkolani, Nyegezi, Buhongwa mpaka inakwenda Usagara na inakwenda kuungana na daraja la Busisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii design yake imekamilika kujengwa mwaka 1994 ikiwa inahitaji umri wa miaka 20. Leo imefikia umri wa miaka 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna namna barabara hii inaweza kuacha kujengwa sasa, na tena ijengwe kwa kiwango cha barabara 4 cha zege la lami ya barabara bora kabisa kwa sababu kuu zifuatazo. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umeitaja kipekee kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Mwanza, kufanya upanuzi wa barabara ya Mwanza Usagara kwenye daraja la JPM kwa njia 4 yenye jumla ya kilomita 37, na ukasema unaanza na Mwanza Usagara yenye kilomita 22. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Sina shaka utakwenda kulisimamia hili na sisi tutakuunga mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo unapozungumza kukamilika kwa daraja la Usagara, leo unapozungumza kukamilika kwa meli kubwa ya MV Mwanza, leo unapozungumza kukamilika kwa meli ya MV Umoja, leo unapozungumza kuboresha miundombinu ya bandari, kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye mji, lakini leo unapozungumza kujenga SGR kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, lakini kutoka Isaka kuja Mwanza, Mheshimiwa Waziri, hakuna namna mji wa Mwanza unahitaji mtazamo wa peke yake. Jiji hili ni kubwa na jiji hili ndio kitovu cha mkoa na kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa mpango huu mzuri ulionao, sina shaka barabara hii, na Mheshimiwa nikuombe hata kama itaanza kujengwa kwa hatua, tumesema kilomita 22, hata kama zitaanza 10 kwa awamu ya kwanza, Watu wa Mwanza tutakushukuru kwa sababu tunakokwenda itatokea siku Mwanza imejifunga, hakuna atakayetoka pale katikati ya mji, na hii haitakuwa sawa. Nirudie tena kuipongeza serikali kwa kazi kubwa inayoifanya, lakini kwa kutazama peke yake. Nilikuwa naangalia hata kule Mbeya, na lenyewe ni jiji kubwa kule kwa Mheshimiwa Spika, mkandarasi tayari ana 14%. Hii ni hatua nzuri sana. Tuongeze spidi kwa ajili ya kuyaboresha haya majiji, ndiyo yanayoleta sura ya Tanzania na uboreshaji. La pili, mwenyekiti, niwapongeze sana watu wa TBA, mkurugenzi ndugu Shabaha pamoja na wasaidizi wake, akiwemo ndugu yangu Ulio meneja wa pale Mwanza. Kazi walioianza sasa ni lazima mashirika haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yatoke kwenye kujenga makazi peke yake na sasa yaendelee na utaratibu wa ujenzi wa makazi biashara. Hii ndio itakuwa njia peke yake ya kuyafanya mashirika haya kwanza yaendelee kuwa bora, pili yaendelee kuwa imara, na hata pengine yaendelee kuwa sustainable, kwa sababu bila kufanya hivyo tutabaki na nyumba nyingi ambazo zitakuwa ni nyumba za makazi peke yake. Lakini wanao mpango mzuri, tuwasaidie Mheshimiwa Waziri, na wizara yako inaweza sana. Makazi ya walimu ni tatizo, makazi ya wauguzi ni tatizo. Kupitia TBA wanaweza kufanya jambo kubwa ambalo litakuwa faida kwa nchi hii. Na Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, tukubaliane kwamba pamoja na mambo mengine, changamoto zilizopo kati ya NMC, TAMISEMI pamoja na TBA wenyewe, serikali ilishaamua kupitia GN zake kwamba maeneo mbalimbali yaliyotwaliwa na TBA yaendelee kuwa chini ya umiliki wa TBA. Hakuna sababu ya kugombania fito, nyumba ni moja, tukubaliane, mambo yaende, wakala afanye kazi yake inayotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaisaidia sana wizara, lakini tutakuwa tunaboresha sana mazingira mbalimbali ambayo mwisho wa siku tutasaidia wananchi wetu, tutasaidia na mazingira ya kibiashara, lakini mashirika haya yatakuwa na uwezo wa kujiendesha pasina tu kutegemea kodi ya wapangaji wa kawaida, lakini kwenye mfumo wa kibiashara ambao sasa mnaanza kuelekea huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana na nirudie tena kusema na kupongeza sana Mheshimiwa Bashungwa, na mimi naunga hoja mkono kwa 100% nikiwa nimebeba matumaini ya watu wa Mwanza na Nyamagana kwamba sasa barabara ya kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara itajengwa kwa kiwango cha njia nne. Asante sana.
Asante sana. Nimwite sasa Mheshimiwa Francis.